Katika kipindi cha mwezi Mei hadi Julai 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine imefanya operesheni katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu 37,197.142. Dawa hizo zinajumuisha kilogramu 11,031.42 za dawa mpya za kulevya, yani new psychoactive substance, aina ya Mitragyna speciosa, bangi kilogramu 24,873.56, mirungi kilogramu 1274.47, skanka kilogramu 13.42, heroin kilogramu 2.21 na methamphetamine gramu 1.42. Aidha, tumekamata dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya ketamine kilogramu 1.92, flunitrazepam vidonge 1000 na kiwanda bubu cha kutengeneza biskuti zinazochanganya na bangi. Pia ukamataji huo unahusisha lita 6 za kemikali bashirifu aina ya hydrochloric acid na uteketezaji wa ekari 1045.5 za mashamba ya bangi. Watuhumiwa 64 walikamatwa wakihusishwa na dawa hizo. Katika operesheni iliyofanyika bandari kavu eneo la Temeke jijini Dar es Salaam, tulikamata kilogramu 11,031.42 za dawa za kulevya aina ya Mitragyna speciosa zilizoingizwa nchini kutokea nchini Sri Lanka zikiwa kwenye vifungashio vyenye chapa inayoonyesha kuwa ndani yake kuna mbolea. Mitragyna speciosa iko katika kundi la dawa mpya za kulevya zinazotokana na mmea inayofahamika kwa jina la kratom. Mmea huu una kemikali aina ya Mitragyna na 7-hydroxymitragyna ambayo ina sifa ya vichangamshi na vipumbaza vyenye madhara makubwa ya kiafya kwa mtumiaji, kwani huathiri mfumo wa fahamu na kusababisha uraibu hata kupelekea vifo vya ghafla. Dawa hii tuliikamata na iliingizwa nchini kama vile ni mbolea, na niwatahadharishe wale wote wanaosafirisha vifungashio mbalimbali, bidhaa mbalimbali za kemikali kuwa na tahadhari, kutokana na kwamba wakati mwingine wanaingiza vitu ambavyo hawavijui au wakati mwingine wanajua, lakini matokeo yake wanajikuta kwamba wanakamatwa na kuingia kwenye matatizo. Lakini mamlaka imeweka utaratibu mzuri sana na serikali ya awamu ya sita imewezesha vizuri. Tumeweka mifumo mizuri mipakani, tumeweka mifumo mizuri kwenye fuko za bahari sasa hivi, tumeweka mifumo mizuri kwenye bandari, lakini tumeweka mifumo mizuri kwenye viwanja vya ndege ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa dawa za kulevya hawana nafasi ya kuingiza tena dawa za kulevya nchini na kuharibu Watanzania. Na yoyote atakayejaribu kufanya hivyo au atakayejaribu kuendelea na hii biashara, hakika tutamkamata na tutachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo tuwaombe wale wote ambao wanaendelea kusafirisha dawa za kulevya kwa njia za ujanja ujanja na kubadilisha mbinu mbalimbali, hakuna atakayebaki salama, na serikali haitakuwa na mchezo na msalia mtume kuhusiana na watu hao, na tutahakikisha kila mtu anayefanya biashara ya dawa za kulevya tutahakikisha tunawakamata. Katika operesheni iliyofanyika eneo la Posta jijini Dar es Salaam, tuliwakamata watuhumiwa sita wakiwemo raia wawili wa China wakisafirisha dawa za kulevya aina methamphetamine gramu 1.42 na dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya flunitrazepam vidonge 1000 na ketamine zenye uzito wa kilogramu 1.92. Baadhi ya dawa zilizokamatwa zilikuwa zimefichwa ndani ya kitu chenye mfanano wa kitabu. Hawa Wachina hawa tuliowakamata walikuwa na vitabu vikubwa, ambapo ndani ya hivyo vitabu wameweka maeneo ya wazi ambapo ndiko wameficha hizi dawa tulizowakamata nazo. Kwa hiyo raia wa nje wanaingia nchini Tanzania wakijifanya wanakuja kufanya shughuli halali, lakini matokeo yake kumbe wanajihusisha na masuala ya biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo pia tunawaonya raia wote wa nje ambao wako Tanzania kwa ajili ya shughuli halali waendelee kufanya shughuli halali kulingana na vibali vyao. Kinyume chake tutahakikisha tutakamata wale wote ambao wanajihusisha na masuala yoyote ya dawa za kulevya au kinyume cha sheria za nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna ambaye tutamwacha. Na wengine wanapokuja wanafanya shughuli zao, wamekaa maeneo mbalimbali, Mwisho wa siku wanaingia mtaani, wanashirikiana na kuponza baadhi ya Watanzania na kuwahusisha na kuwafundisha namna ya kufungasha dawa za kulevya, namna ya kufanya biashara za dawa za kulevya. Lakini pia kuna Watanzania wengine ambao wanahusishwa kwenye biashara hizo bila wao kujua kama kile wanachokifanya ni dawa za kulevya. Mwisho wa siku wanaingia kwenye matatizo, tunawakamata na wanaishia magerezani. Kwa hiyo tuwaombe raia wote wa nje wakiwa Tanzania wafuate taratibu na sheria za nchi. Lakini Watanzania wanaoshirikiana na raia wa nje katika kufanya vitu ambavyo hawana uelewa navyo wawe na tahadhari, na kama wakiona kuna mashaka yoyote watoe taarifa kwa mamlaka. Ipo namba yetu 119, wanaweza wakapiga wakapata ufafanuzi hicho wanachokifanya ni halali ama sio halali. Lakini mwisho wa siku tutahakikisha kutokana na mifumo tuliyoipata, kutokana na uwezeshwaji wa serikali ambao tumeupata, tuko kila mahali kuhakikisha kwamba yoyote anayeingia kwenye matumizi au kwenye biashara ya dawa za kulevya, hata kama atatumia mbinu gani, tutahakikisha kwamba tunamkamata. Mkoani Dar es Salaam, eneo la Sinza, tumewakamata watu wawili wamiliki wa kiwanda bubu kinachotengeneza biskuti zinazochanganywa na bangi kisha kuzisambaza katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Lindi pamoja na Mtwara. Wakati huo huo, mkoani Lindi tumemkamata mfanyabiashara wa madini akisambaza biskuti zilizochanganywa na bangi. Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia kwa muda mrefu kuhusiana na hivi viwanda vinavyotengeneza biskuti. Tumekamata viwanda vingi na tumemaliza. Sasa hiki cha Sinza kikawa bado kinaendelea na kina mashine za kisasa kabisa za kutengeneza biskuti ambazo wanachanganya na bangi aina skanka, wanatengeneza zile biskuti, na hawa wafanyabiashara wa madini ndio wanaenda kuvisambaza kwa wale watu ambao wanafanya nao biashara za madini. Kwa hiyo wakati mwingine wanatumia pia hizi biskuti kuwalisha wale ambao wanafanya nao biashara ili pia waweze kuwaibia au waweze kufanya tofauti na uhalali wa kile wanachokifanya. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara wa madini mkubwa tumemkamata na yuko ndani hapa, lakini pia hichi kiwanda pamoja na vifaa vyake vyote kiko Sinza, na bahati nzuri tulikamata jana na tumekuta kabisa na ashatengeneza baadhi ya biskuti na mashine zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tutachukua hatua kali sana kuhusiana na huyu mtu, lakini yoyote yule ambaye bado atakuwa na mashine za kutengeneza bangi au za kutengeneza biskuti zinazotumia dawa za kulevya, tutahakikisha tunawafuatilia wote na hakutakuwa na bidhaa hizo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na tutahakikisha yoyote ambaye ataendelea na biashara kama hiyo tutachukua hatua. Na hichi kiwanda baada ya kukikamata, maana ndicho kilichokuwa kinasambaza biskuti maeneo mbalimbali hapa nchini. Kadhalika tulifanikiwa kuzuia kilogramu 26 za dawa za kulevya aina ya heroin zilizokuwa ziingie nchini kutokea nchini Msumbiji. Mhusika mmoja tunamshikilia kwa hatua za kisheria. Kwa hiyo hawa tulikuwa kuna sasa hivi baada ya kubana ya kuhakikisha kwamba tumeweka mifumo mizuri, dawa za kulevya zilizokuwa zinaletwa na majahazi kushukia nchini Tanzania sasa hivi hazishuki tena. Sasa hivi wanashushia kwenye nchi nyingine, alafu wanaangalia namna ya kuziingiza huku. Lakini kutokana na mifumo ambayo tumeshaweka kwenye mipaka, tumebaini pia hizi kilo zilikuwa zinaingia, tumemkamata yule Mtanzania na dawa zenyewe zimeshakamatwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba, kwa hiyo tuwaambie wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya, hakuna sehemu yoyote watakayopita na wabaki salama. Kwa upande wa dawa za kulevya za mashambani, tulikamata jumla ya kilogramu 26,191.45 za bangi, mirungi na skanka katika mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Mara, Kagera, Dodoma, Tabora, Morogoro na Arusha na kuteketeza jumla ya ekari 1045.5 za mashamba ya bangi. Pamoja na ukamataji huu, tumebaini kuwa baadhi ya wahalifu wa dawa za kulevya wameanza tena kutumia maiti za binadamu kubeba dawa za kulevya maarufu kwa jina la begi. Na wasihi wananchi kuwa makini hasa wanapokuwa wanasafirisha miili ya ndugu zao waliofia ughaibuni kuja hapa nchini. Tumebaini hiyo mbinu na kuna baadhi pia ambayo tunaendelea nayo, tulishaikamata na tushaifanyia postmortem na tukabaini wanavyoficha zile dawa. Dawa zile wanafumua fuvu la kichwa pale, wanatoa ule ubongo, wanajaza dawa kwenye kichwa, wanapasua kwenye tumbo na kwenye kifua, wanatoa utumbo wote, wanatoa maini yote, wanajaza dawa kule. Na nadhani pia tutawaonyesha picha baadaye ya kidogo kuhusiana na eneo moja ambalo mnaweza mkaona kwa wale baadhi, lakini hilo tumelibaini na tumelifanya hapa. Kwa hiyo ni tunaomba wale wote ambao wana ndugu zao wanakaa nje, wanapofariki wawe makini sana katika usafirishaji wa zile maiti, kwa sababu zitakapotumika kubeba dawa za kulevya, tutakapobaini, ina maana na wao wataingia hatiani. Kwa Kwa hili tunalifanya serious na tumeweka mifumo mizuri sasa hivi kuhakikisha kwamba hakuna maiti yoyote itakayoingia nchini ikiwa imebeba dawa za